Sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha na kutupa nguvu ya kuweza kutekeleza maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama hadithi niliyotangulia kuisema, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah, hawatakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu, yatluna kitab Allah, hali ya kuwa wanakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, wayatadarasunahu bainahum, na wanakidurusi na kusomeshana kati yao, illa nazalat alaihim sakina, ila watu hao watashukiwa ni utulivu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa haffat bihimul malaika, na alafu wanazungukwa ni malaika. Malaika ni viumbe wa Mwenyezi Mungu ambao wakihudhuria mahala hamuwezi kuwaona, lakini wapo wanashuhudia kheri inayofanywa katika maeneo hayo. Alafu bahati kubwa ni walioko kwenye kikao hicho, Mwenyezi Mungu anawataja huko kwenye hadhara mbele ya malaika. Darsa yetu tutaanza na suratu Yasin kwa mwaka huu, ili tupate yale ambayo yamo ndani ya Yasin. Sura hii Makkiya fi qawli aljami', sura hii imeshuka Maka. Wanawazuoni wote wanasema suratu Yasin ni miongoni mwa sura zilizoshukia Maka, isipokuwa watu wawili, Ibn Abbas na Qatada. Ibn Abbas na mwenzake Qatada wanasema tofauti na hiyo, lakini pia tofauti yao ni sawa sawa na kwamba wanasema imeshuka Maka, isipokuwa neno la Mwenyezi Mungu, wa idha qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah, aya ile wanasema haikushuka Maka, imeshuka Madina. Aya za Qur'ani zote zinagawanyika mafungu mawili, Makia, Madaniya. Kuna sura zilizoshuka Maka na kuna sura zilizoshukia Madina. Hii suratu Yasin ni miongoni mwa sura zilizoshuka Maka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Yasin. Neno Yasini tu, wanazuoni wataalamu wetu wanasema kuna tafsiri tano. Zipo tafsiri tano kwa ijtihadi yao, wanatufafanulia, wanasema haya ndiyo maana ya suratu neno Yasin. Ya kwanza, annahu ismun min asma'il Qur'an. Suratu Katika maneno ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu iftataha bihi kalama, ameyaanza maneno yake kwa funguo za sampuli namna hii, kama vile utakavyoona katika sura katika Qur'an neno Alif Lam Mim na kuendelea huko Hamim. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika baadhi ya sura akitaka kuzianzisha anaanzisha kwa moja katika sura herufi hizi zinazofanana, imma alif lam mim au nun au sad, na kiingia kwenye msahafu utaona hivyo. Kwa hiyo Yasin miongoni mwa maana yake ni kama vile alif lam mim. Kauli ya pili ni kwamba neno Yasin ni ya Muhammad. Ukitaja Yasin ni kama uliisema ya Muhammad. Aliyetoa tafsiri hiyo ni mwanachuoni anaitwa Muhammad ibn al-Hanafiya, na yeye Muhammad ibn al-Hanafiya ameyatoa maelezo hayo kutoka kwa Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu qala. Muhammad ibn Hanafiya anasema kutoka kwa Ali radhiyallahu anhu amesema Sayyidina Ali, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama anasema, inna Allaha ta'ala sammani fil Qur'ani bi sab'ati asma'in. Haya ni maneno ya Mtume Sayyiduna Ali aliyoyasikia kwa Mtume. Mwenye Mtume anasema hivi, inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, sammani fil Qur'ani bi sab'ati asma, ameniita katika Qur'ani kwa majina saba. La kwanza Muhammad, la pili, la tatu Taha, la nne Yasin, la tano Almuzammil, la sita Almudaththir, la saba Abdullah. Katika Almuzammil, kama ukisoma Qur'an sema ya ayyuhal muzammil, anaitwa pale ni Mtume, na pana kisa chake. Tukianza kutaja kila kisa kilichoko kwenye neno tutatoka nje ya maudhu, lakini anaitwa Bwana Mtume ni Mwenyezi Mungu, ya ayyuhal muzammil. Na kisa chake ni kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa ufupi, kabla ya kupata wahi ilikuwa anakwenda Jabal Hira, kule anakaa kutaamal na kuzingatia mambo ya ulimwengu na ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Huko alishukiwa ni Jibril alayhi salam, zikamshukia aya za kwanza ambazo ni Iqra Aliyemjia ambaye ni Jibril alayhi salam. Kwa hiyo wakati yuko katika hali hiyo ya kujifunga funga nguo akaitwa na Mwenyezi Mungu, ya ayyuhal muzammil. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, Mwenyezi Mungu ameniita kwa majina hayo saba niliyoyataja, na Al-Mudaththir na Abdullah. Kauli ya pili ya kufasiri neno Yasin, nini maana unaotakiwa uyazingatie? Ya insan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamhutubia mtume wake, anamwambia ya insan. Tafsiri hiyo ameitoa mwanachuoni mkubwa anaitwa Al-Hasan, mwingine anaitwa Ikrima, mwingine anaitwa Ad-Dhahhak, mwingine anaitwa Sa'id ibn Jubair. Alafu wakakhtalifiana neno Yasin kwa tafsiri ya ya insan ni lugha ya wapi? Wanasema hiya lughatul Habasha, ni lugha ya Waethiopia, Habasha. Wao wakitaka kumuita mtu, ewe mtu we, wanamwambia ya insan. Wa haka al-Kalabi, na amepokea Al-Halabi annahu bisaryaniya, ni kwa lugha ya Kisariani. Waqala Sha'bi huwa bilughati Tayyi. Haya ni makabila, majina ya makabila. Kwa lugha ya Kisarian au kwa lugha ya Kihabasha unasema ya insan, badala ya neno hilo unasema Yasin. Tayyi ni kabila katika makabila ya Kiarabu. Wao wakitaka kumuita mtu wanamuita Yasin, na wengineo Iliyo wazi au hoja iliyo wazi. Litundhira qauman ma undhira abauhum, wewe uko juu ya sharia iliyo wazi, ewe Muhammad, ili uwaonye watu ambao hawakupata kuonywa wazazi wao. Ni Waarabu. Waarabu kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawakuwa na mtume aliyewajia akawaonyesha kwamba jamani, dini ni hii. Kwa hiyo tumeteremsha Qur'ani juu yako ewe Muhammad, litundhira qauman ma, ili uwaonye watu ambao ma undhira abauhum, hawakupata kuonywa mababa zao. Pana njia mbili. Watu ambao mababa zao hawakuonywa ni kina nani? Ya kwanza ni Quraish, ni Makuraish hawakupata kuonywa. Mtu wa kwao wa kwanza aliyewaonya ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walam yundhar abauhum min qablihim, na hawakupata kuonywa mababa zao kabla yao. Makuraishi wale wa wakati wa Mtume, mababa zao huko nyuma hawakuwa na bahati hiyo ya kuonywa ni Mtume. Tafsiri hiyo ameitoa mwanachuoni mtukufu Qatada. Njia ya pili, annahu amun litundhira qauman kama undhira abauhum. Neno litundhira qauman ma undhira abauhum isiwe ni ili waonye watu ambao hawakuonywa mababa zao. La, hiyo ni tafsiri ya kwanza. Ya pili ni amun, neno litundhira qauman ma undhira abauhum ni ili waonye watu ambao walionywa mababa zao, ni mitume waliotangulia. Fahum ghafilun, wao ni wenye kughafilika, hawana wanalolijua, akili zao ndiyo mwisho wa kila kitu, hawana mtume, hawana kitabu. Kwa fahum ghafilun, kwa hiyo wao ni wenye kughafilika. An qabuli lindhar, na Fahum la yu'minun, wengi katika watu wa Kiquraish hawaamini haki. Wa hum alladhina anadu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, na hawa ni wale ambao walimpinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika makafiri wa Kiquraish. Wa aktharuhum lam yu'minu, fakana almukhbaru kalmukhbiri kalkhabari. Wengi katika watu wa zama zile za Mtume ambao ni Makuraish hawakuamini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema laqad haqqa alqawlu ala aktharihim, limethibiti neno la adhabu juu yao kwa sababu ya kutomfuata Mtume, na hilo limethibiti. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlala, Mwenyezi Mungu anasema hakika tumejalia katika shingo zao pingu. Fahiya ila al-adhqan, kwa hiyo pingu hizo zimefikishwa mpaka kwenye videvu vyao. Fahum muqmahun, kwa zile pingu walizoziwekwa na ziko hapa, muqmahun ni wenye kunyanyua vichwa vyao hivi, hawana raha ya kuangalia kwa ajili ya kuadhibiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waja'alna min baini aydihim sadda, na tumeweka tumejalia mbele yao kizibo, kizuizi. Wa min khalfihim sadda, na nyuma yao kizuizi. Fa aghshaynahum, tumewafinika. Fahum la yubsirun, kwa hiyo hawaoni. Wasawaun alaihim, ni mamoja juu ya watu hao. Aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun, umewaonya au haukuwaonya wao hawaamini. Hawa waliosimamisha upinzani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na watakaosimamisha upinzani baada ya Makuraishi wa Maka kupinga Uislamu hawawezi kuona kitu. Fahum la yu'minun. Innama tundhiru man ittabaa dhikra, wewe Muhammad utaweza kuwaonya wale ambao wameifuata Qur'an tu.
Imam hapa ni kitabu. Kila kitu Mwenyezi Mungu anasema ahsainahu, tumekihifadhi, fi kitabin mubin, katika kitabu chenye kuweka wazi kisichofutika futika maandishi yake, ambayo ni Allauhul Mahfudh. Turudi hizi aya tulizozisema zina tafsiri za wanawazuoni wetu, hebu tudondoe kidogo kidogo. Qauluhu azza wa jalla, neno lake Mwenyezi Mungu azza wa jalla, inna ja'alna fi a'naqihim aghlala, hakika tumeweka, tumejalia katika shingo zao pingu. Kuna tafsiri tatu. Ya kwanza kwamba neno hili ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepigia mfano fi imtinaihim min alhuda kamtinai almaghluli min at-tasarruf, vile namna ambavyo wamejizuilia waliompinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamejizuilia kwenye uongofu sawa sawa na mtu aliyepigwa pingu hana uwezo wa kutasarraf na kufikiri na kutoa mawazo. Ja'alna fi a'naqihim aghlala. Kauli ya pili ni ile aliyoipokea As-Suddi, anna nasan min Quraish i'tamaru bin nabi, watu katika Makuraish walikula njama kuweza kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fajau yuriduna dhalik, wakawa wanakuja na lengo lao ni kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fajuilat aydihim ila a'naqihim falam yastati'u an yabsutu ilayhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaizuia mikono yao ikawa hawawezi kuinyoosha na kumdhuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kauli ya tatu ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ja'ala Allahu Subhanahu lahum fi nnari min al-aghlal fi a'naqihim, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huko motoni amewaandalia waliompinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pingu ambazo watazifungwa, na pingu hizo ni kama malipo juu ya kule kuacha kuifuata kwao dini ya Mwenyezi Mungu, Uislamu. Wa fi qawlihi fi a'naqihim, na katika neno lake Mwenyezi Mungu wa fi a'naqihim qawla, ni katika mikono yao zimewekwa pingu, hawana uwezo wa kuifungua. Inna ja'alna fi aymanihim aghlala, sawa sawa na neno la Mwenyezi Mungu ja'alna fi aymanihim aghlala. Athani annaha fil a'naqi Na kunyanyua kichwa. Fumba macho na huku kichwa kiko juu namna hii, huwezi kuona kitu. Wajaalna min baini aidihim sadda, na tumeweka mbele yao kizuizi. Wa min khalfihim sadda, fihi thalathatu aqwal, pia pana kauli tatu, yani dhalala. Wajaalna min baini aidihim saddan, tumeweka mbele yao upotevu. Wa min khalfihim sadda, ay saddan anil haqq. Wajaalna min bainihim saddan, tumeweka mbele yao dhalala, upotevu. Hiyo ni tafsiri ya bwana mkubwa Qatada. Au saddan anil haq, tumeweka kizuizi ambacho hawana nafasi ya kuiona haki. Hiyo ni tafsiri ya Mujahid ya neno wajaalna min baini aydihim sadda. Lile neno sadda lina maana gani? Lina maana hizi tatu. Ikrima ya tatu ni dhulma, ni giza. Saddat Quraishan anin nabii, lililowaziba Makuraish na kuwaepusha na mtume. Makuraish kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wao walikuwa wanaona ni mtoto wa Abdallah yatima tu. Habari ya utume hawakuwa wanaiona Makuraish. Na mara nyingine hivyo ndivyo watu wote walio na hasad, mara nyingine humuona mtu kama mtu, lakini kile ambacho kinamuhusu, ana hususi, ana kitu kinamuhusu, kile hawakiangalii, wanapotea. Waliowakataa mitume ni ile kwamba habari ya kwamba kuna utume kwa huyu hawaoni, wanamuona ni mtu mwenzao, anakula, anakunywa, anakwenda sokoni. Ule utume ndio hawauoni. Mathalan, labda niweke mfano, labda unaweza kusaidia zaidi. Mtu akiwa anaitwa ni rais au ni mfalme, ni mtu kama hivyo wewe, lakini ana hicho kitu kinachoitwa urais, anacho hicho kitu kinachoitwa ufalme. Sasa ni mtu mwenzako, lakini usipouona ule urais uliomo ndani yake, usipouona ule ufalme uliomo ndani yake, basi utaishilia kwamba tu kwamba huyu ni Saidi, ni rais wa nini huyu? Si ni Saidi tunamjua. Huyu ni mkuu wa mkoa. Ule mkuu wa mkoa ukitaka kupotea huuoni. Sasa kwani nini mkuu wa mkoa nini? RPC, ule RPC hauuoni, unapotea. Sasa nini bwana? Lakini atapita RPC hapa, acha bangi hizo. Sema kwani nini? Yeye si mtu kama hivi mimi tu. Si RP, si Saidi huyo. Makafiri walipotea kwa sababu waliona zile dhati na ule ubinadamu wa waliokuwa wakiwaita, wakatosheka na ule, wakaacha kuuona utume wao. Waliouona utume waliongoka, wakamfuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Makuraishi wanaambiwa huyu ni mtume, wanashangaa, wanasema ma li hadha ar-rasul yaakulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq, ni mtume gani huyu tunamuona anakula chakula, anakwenda sokoni, anatafuta mahitaji kama hivi sisi, huo utume uko wapi? Basi na hivyo hivyo wengine Lakini huwezi ukawa rais. Kanuni haikubali katika nchi moja kuwa na marais wawili. Kanuni haikubali katika mkoa mmoja kuwa na ma-RPC wawili. Kwa hiyo na wewe unaminyana, unasema nataka nipate kuwa RPC. Mara nyingine unachukulia RPC ni kitu kidogo, sivyo? Ili uweze kuishi salama ni uwe na fikra, uwe na mawazo, uwe na busara, uwe na uoni juu ya kuviona vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameviweka ndani ya wanadamu wenzako, upate kuwa na adabu, usalimike. Kwa upande wa mitume, usipoujua ule utume utapotea. Kwa upande wa binadamu wa kawaida, usipoangalia kile alichokipewa RPC na ukuu wa wilaya, usipouangalia ule utapata tabu. Dhulmatun saddat quraishan anil nabii faghshaynahum fahum la yubsirun, tukawafunika kwa giza la kufru. Faaghshaynahum, tukawafunika kwa kifuniko kwa giza la kufru, kwa sababu kufru ni giza. Ukiwa ni kafiri, humwamini Mwenyezi Mungu, huamini dini, umo katika giza. Ni wewe mwenyewe, saa nyingine una sharia, saa nyingine unafuata sharia zako, unafanywa mtumwa ni mtu mwenzako, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuileta dini hii katika ulimwengu, lengo lake ni kuwatoa walimwengu wasifikie mahala wakawaabudu walimwengu wenzao, wasipewe unyenyekevu, unyenyekevu mpaka wa kupetukia, unyenyekevu ambao unastahiki kupelekwa kwa aliyeumba mbingu na ardhi, ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innama tundhiru man ittabaa dhikra, hakika hapana vinginevyo wewe utamuonya yule anayeifuata Qur'ani, wa khashiya arrahman, na akamuogopa Arrahman pamoja na kutomuona. Na ndiyo akida yetu sisi, tunamwamini Mwenyezi Mungu bil ghaib. Hatuulizi mbona hatumuoni, hatuulizi mbona hatugusani naye tukasikia yuko baridi au yuko moto. Hatusiki mbona hatukutani naye kwenye ulimi tukasikia ana ladha ya sukari sukari au kiasali au nini. Mwenye wasfu wa namna hiyo wa kumwamini Mwenyezi Mungu bilghaibi kama hivi sisi, fabashirhu bimaghfiratin wa ajrin karim. Ya Muhammad, mpe habari za kufurahisha huyo. Kwanza atapata msamaha wa madhambi yake aliyoyafanya na atalipwa malipo mazuri Kiyama kwa kule kuamini tu bilghaib, kumwamini Mwenyezi Mungu kwamba yupo. Kile ni kifutio cha madhambi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayasamehe madhambi yako kwa kwamba unamwamini pasi na kumuona, pasi na kumgusa, pasi na kumramba. Wa ajrin karim, na malipo makubwa kwa ajili ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna nahnu nuhyil mauta, Mwenyezi Mungu anasema hakika sisi tunawahui waliokufa wafu. Na katika neno almauta pana njia mbili. Ya kwanza, nuhyihim bilimani ba'da alkufri, tunawahui watu kwa kuwapa iman baada ya kufru. Huko nyuma hakuwa ni Muislamu, akabahatika akaingia kwenye Uislamu, huyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, inna atharakum tuktab, zile hatua zenu, athari zenu pia zinaandikwa. Walipoambiwa masahaba hawakuhama tena. Na katika riwaya nyingine waliambiwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diyarakum tuktab atharukum, lazimianeni na miji yenu na nyumba zenu huko, athari zenu zitaandikwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni bahthi kwa yule ambaye yuko mbali kidogo na msikiti, alfajiri anatembea kama hatua 10, hatua 20, nusu kilomita, anakwenda msikitini. Hatua zile zote zitaandikwa katika mema yake siku ya Kiyama, kama ambavyo hatua hizo ikiwa atakuwa ameyafuata maasi nazo zitaandikwa katika daftari la mambo maovu. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, na kila kitu tumekidhibiti katika kitabu ambacho ni kilicho madhubuti. Fihi thalathatu aqawil, imamin mubin. Kuna aliyesema kwamba ni Allauhul Mahfudhu, huo ubao mkubwa ambao umeandikwa ya tangu mwanzo mpaka ya mwisho, namna yatakavyotokea